Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kweli leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa tuweze kulitoa au kulikomboa kontena hili la msaada kutoka kwa ndugu zetu Omani, likisimamiwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, na alhamdulillah kwa tarehe ya leo ndio tumeweza kulitoa, ikiwa ni tarehe 31 tumeweza kulitoa hili kontena mwezi wa 3 2021, na sasa hivi vijana wetu wako hapa tunajaribu kuteremsha hivi vyombo au mizigo kama hii na amana hizi kuzipeleka kwenye ofisi ya AQ with Youth, na inshallah taala lolote lile tutakalokuwa ni wenye kulifanya tutakuwa ni wenye kulifanyia taghtia rasmi na kurekodi ili kila mtu aone kuwa amana iliyotumwa na ndugu zetu kutoka Oman kupitia Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kwa AQ with Youth imeweza kufika kwa wanaostahiki ama waliolengwa biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kufanikisha jambo kama hili. Kwa kweli ni jambo zito, lahitaji usimamizi wa hali ya juu, lakini kwa uwezo wake Allah Azza wa Jalla tutaweza kufanikisha na kuweza kutimiza, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusahilishia. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni kama mulivyomsikia chairman wetu wa AQ with Youth Sheikh Yusuf Abdi, ni kuwa alhamdulillah mzigo wetu ushafika kutoka Oman, jambo ambalo hivi sasa tutalihitajia kutoka kwenu nyinyi watazamaji ni ushirikiano wenu ili tuweze kufikisha mzigo huu kwa wale wanaohitajia, kwa sababu ili mzigo huu ufike kwa wale wanaohitajia au kwa wale walengwa ni lazima kutumike gharama.
Na tufahamu ya kuwa hapa bado hatujafika katika kikomo, ndo tunaanza safari yetu katika kuipokea kontena kama hii, kwa sababu mizigo ni mingi na kuna kila aina ya vitu ndani yake. Kwa hivyo kutakuwa na kupeleka katika zile misikiti, mifano kama mfano wa zile maji na tende. Kwa hivyo kutakuwa na haraka nyingi, safari zitakuwa bado zinaendelea, na hapo tutahitaji zaidi damu kutoka kwenu, support yenu kuweza kufikisha amana kama hizi katika mahali ambazo wanastahili, misikiti pengine za mbali, ama watu ambao pengine ni dhuafa na masakini watahitaji tende kama hizi. Kwa hivyo ni kama tulivyotaja, tutahitaji support yenu na jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mnavyoona kontena kama hii imebeba kila aina ya vitu tofauti, mfano kama mashini ya maji, tende, kuna mavazi. Tufahamu ya kuwa hizi ni sadaka ambazo ni tofauti kwa yule ambaye atachangia kwa ile mali yake. Ujue kwamba wanazungu wanasema killing two birds with one stone, lakini hapa itakuwa ni ndege zaidi ya wawili, kwa sababu umeweza kupata thawabu za sadaka mbalimbali, ikiwemo sadaka ya kufuturisha maskini, ikiwemo sadaka ya maji, ikiwemo sadaka ya kumvisha Muislamu na nyingi zaidi. Kando na hizi ambazo tumetaja, kadhalika kuna misahafu hapa ndani, na tunafahamu ajir ya mtu anaposoma ile Qur'an, ukawa sababu ni wewe ambaye umemfikishia au umekuwa ni sababu kumfikishia sehemu kama ile, kwa kila herufi ni ajir 10, na wewe utafikishiwa kadhalika pale ulipo, iwe uko Mombasa, uko Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, uko Amerika, kokote pale uliko. Tufahamu ya kuwa hisabu tutaipata katika vitabu vyetu, yauma la yanfa'u malun wala banun.
Ya Ilahi twakuomba, ya Rabbal Alamin, tukubali Muumba, ya Ilahi ya Rahim, ikuze yetu imani, utufishe muslimin, tuingize na peponi, ya Ilahi ya Karim. Ya Ilahi twakuomba, ya Rabbal Alamin, tukubali Muumba, ya Ilahi ya Rahim, ikuze yetu imani, utufishe muslimin, tuingize na peponi, ya Ilahi ya Karim. Twakuomba peke yako, Mola uso mshirika, sisi sote waja wako, mwito